Ulikuwa
Kuku mimi nilikuwa nikimshika na mng'ata. Ile damu tu ni, yani ile kiu ni damu tu. Basi kaa na zofu sasa. Kwa nini siumwi wala yani sifanyi chochote? Kwa nini sasa hii hali inakutokea? Nikawa sasa mkali sasa pale nyumbani, ile kiu sasa ikazidi. Nakumbuka siku moja ilitokea ajali. Ilitokea ajali pale Singida, kuna malori mawili yaligongana. Ilivyogongana nikasikia kichwa kinaniuma mpaka kizunguzungu. Sikujua kwamba kimetokea nini. Nilikuwa sasa nimeenda kumsalimia baba kule ng'ambo kidogo. Yaani nikajisikia ghafla roho inaniambia ondoka, nenda kule kwa dada yako, ondoka. Nikamwaga baba, yani haraka haraka nikamwambia baba, mimi acha niende kwa dada. Dada aliniambia niwahi. Akaniambia mbona ghafla sana? Nikamwambia wewe acha tu nitafika tu. Ilikuwa mida ya saa 1. Nikatoka pale. Nilipofika barabarani kweli nikasikia lile gari la polisi sasa linakuja. Nilijitahidi kukimbia kwenda kwenye ile ajali, lakini hivyo karibia pale nguvu ziliniishia. Zilivyoisha kichwa kikaanza kuuma, macho yakawa ya moto, nikageuka nikaanza kurudi. Nilipofika nyumbani, yani nikakaa, lakini kichwa kinaniuma, macho yamekuwa. Yule mdogo wake na shemeji sasa alivyoingia ndani akasema, wewe mbona leo uko hivi? Hakukaa pale sebuleni, akaenda kujifungia ndani. Sasa ile hali nikajua labda ile hali imetokea. Nikaa tu ni mtu wa kujihisi. Alivyokuja shemeji na dada ndo akatoka sasa, akawaelezea ilikuwa hivi na hivi. Na usingizi sasa umeshaanza kunishika, wakaniita. Wakaniambia kaa, nikamwambia sikai. Kaa, nikamwambia sikai. Sasa pale tukaa kama vile tunabishana. Nikamshika baadaye dada, yani kama hasira nimpige, nikawa nimeanguka. Nilivyoanguka dada sasa akawa anawaambia sasa, sijui ndo alianza kuongea na wale majini. Akaambia kwamba sisi tulikuwa sio sisi peke yetu, tulikuwa wengi.
Na kule kwenye magari kule haukufika kabisa.
Sikufika kabisa, lakini nilikuwa nimekaribia tu. Karibu sana nilikuwa nimekaribia. Sasa akaambia kwamba dada na shemeji hawakujua kwamba pale Singida kuna ajali imetokea. Baadaye sasa nilivyokuja kuamka, dada akaniambia ulienda kuangalia ajali kwa nini? Nikamwambia sasa dada, watu wengi tu walikuwa wanaenda kuangalia ajali, ajali sikitokea watu wanaendaga kushuhudia. Akaniambia watu wako hawataki, maana walikuwa na mambo yao pale, walikuwa wanafanya mambo yao. Sasa wewe ulienda huko kufanyaje? Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nimeenda tu, kwani kwenda mimi kule kwani kuna shida gani? Wakasema hawataki kabisa wewe unasogea kwenye matukio kama hayo. Ukijisikia hali fulani ambayo unaisikiaga, wewe unawahi nyumbani unatulia, sio kukimbia kwenda kuangalia tukio kama hilo. Nikasikia siku moja nilikuwa ndani, dada anamwambia jirani yake, anamwambia kwamba majini ya Mariamu wametoka wanaenda kunywa damu kwa mtu. Sasa pale nilishtuka, nikawa natamani kunywa sumu. Sasa kwani mimi sasa, yani yale maneno ya dada yaliniumiza kwamba mimi nina kitu ndani yangu ambacho kiko ndani yangu kinatoka kinaenda kumzuru mtu, afu mimi bado kiko kwangu. Bora mimi nife kile kitu kiondoke kwangu kiende sehemu nyingine. Nikawa na uchungu, nikashika sumu. Nilivyotaka kuiweka mdomoni, mkono kaanza kutetemeka. Ile sumu nilikaa nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakiniambia kufanya kazi sifanyi. Ila nikitaka kuweka ile sumu mdomoni mkono unatetemeka, siwezi. Baadaye walinishika, baba alipigia simu akasema mkamateni. Sasa nikawa natembea hovyo tu, sijui nako kwenda. Yaani kama vile nimechanganyikiwa sasa. Sijui nako kwenda sasa. Lakini ule mdogo wake na shemeji akawa ananifuata, mwisho akachoka. Akarudi kwenda kupeleka taarifa kwamba yuko anaenda barabara, kuna mto mmoja hivi mkubwa sana, ameelekea huko. Wakaanza sasa kunitafuta, akaambizana, akaanza kunitafuta. Shemeji akaja na pikipiki, baba naye akaondoka kule nyumbani, wakawa wananitafuta sasa. Mimi ikashukia yani kama hali fulani tena, nikaanza kurudi mwenyewe, nikafika nyumbani nikakaa. Nikakaa pale nyumbani, wakanikuta, ukasema kwa nini wewe Sasa pale wakawa na wasiwasi na mimi sasa. Wasiwasi ulivyotokea wakapanga sasa kunirudisha huku nyumbani, maana sasa ile hali ikawa ni maana saa nyingine naweza nikaenda barabarani nikasimama, naona gari linakuja, nikasimama tu ili nigongwe angalau nife. Lakini natokea tu nimetoka tena barabarani, ile kiu ikinishinda sana, nataka tu kujiua sasa. Wakashindwa sasa, maana waganga wenyewe wakienda wanawaambia watu wake ndo wanaongea naye afanye vitu kama hivyo, na sio vibaya, anavyosema sio vibaya, mwacheni. Wakaishindwa hiyo hali. Walivyoishindwa hiyo hali ndo akanipa nauli sasa ya kuja nyumbani. Kukatokea msiba, ndo akasingizia kwamba nenda kuna msiba. Nikaja Mwanza. Nilipofika Mwanza sikutaka kabisa kufika nyumbani, sikutaka. Nilivyofika Nyegezi pale nikasema moja kwa moja naenda kwa mama mdogo Kaenze. Nikataka kwenda kule Kaenze sasa kwa yule mwenyeji wangu alionipeleka mpaka Singida, ndo kulikuwa na msiba. Nikaenda kweli, nikafanikisha, nikaenda. Nilipofika kule wakaniambia huwezi kukomea hapa, urudi tena Singida, nenda nyumbani. Kanitafutia bodaboda wakanipandisha. Kufika nyumbani, yani sikuwa na ile furaha kwamba nimefika nyumbani. Ilikuwa jioni. Sikuwa na raha kabisa jioni hiyo, sikuwa na raha kabisa. Kafika pale nikakaa, kafika usiku, muda wa maombi ukawa umefika pale nyumbani. Bibi yangu aga ni anaomba sana. Walivyoanza kuomba sasa nikaa nalia, tumbo linanisokota, linaniuma, nalia. Nikalia, baadaye nikaa sasa sijielewi, nikajikuta sasa nimelala tu. Ilipofika saa 7 tena nimeona afadhali nikalala kwa amani. Ilipofika saa 7 tena bibi akaamka akaanza kuomba. Sasa pale yani sijui sikujua sasa nilivyokuja kushtuka nimevunja vitu mle ndani sio kawaida. Na bibi sasa akaniambia kwamba hapana, mimi hapa niko peke yangu ninayefanya maombi, sikuwezi. Natakiwa uende kwa watu wengi. Ilikuwa Jumapili sasa, kulipokucha ilikuwa Jumapili. Akaniambia twende kanisani. Kwenda kanisani lilikuwa jambo gumu kidogo, lakini nilijitahidi. Bibi akanishika mkono tukaenda. Tulipofika pale ile kanisa, ibada ilivyoanza, tumbo likawa linaniuma taratibu, kadri ibada inavyozidi kwenda, tumbo linazidi kuuma. Zidi kuuma tumbo. Baadaye ibada ikaja, ibada ya maombezi. Kapita mbele, nikaanza kuombewa, nikajishtukia sasa nasikia kizunguzungu. Baada ya hapo sikujua. Ilikuwa mida ya saa 6, saa 7, nikashtuka saa 9. Nimeamka, yani nguo zangu nilizokuwa nimevaa zimechanika, nimechafuka, sieleweki. Akina mama wa pale wakanifunika funika nguo zao, nikaenda nyumbani. Bibi sasa akawa amewapigia ndugu zangu, akawapigia watoto wake mamdogo zangu hiyo hali. Lakini alimpigia mjomba wangu, alivyomwambia hizo habari akamwambia, huyo msichana mimi nawaambia ni mjinga huyo, mngemwacha tu akafa huko. Acheni tu, mnahangaika naye wa nini sasa? Mtajua wenyewe. Mjomba alimjibu hivyo bibi. Mamdogo wangu mmoja akaja, akatokea Nyakato, akaja. Akasema ngoja nje nikamuone. Akaja pale kuniona. Ile usiku sasa kwenye maombi katokea hivyo hivyo ilivyotokea hivyo, kuvuruga vitu, kuvunja vitu. Asubuhi akaniambia kwamba inahitaji uende kwenye maombezi, inahitaji tukupeleke kanisani kabisa ukaombewe. Yule mwinjilisti wa lile kanisa ambalo bibi waga anasali akaniita akaniambia, wewe kama unakubali tukuombee usirudi Singida, maana ukirudi Singida yataenda kukushika kule, kwa sababu hawana moto pale ukiingia na wewe ukiwa legelege, kwa sababu utakuwa bado mchanga, yatakuvagaa tena na yatakuwa zaidi, yani mara 7 zaidi ya ambayo yapo mapepo ambao wapo. Leo bado ilikuwa ngumu, nikamwambia lazima nirudi Singida, maana huku sijaja na nguo nimeacha Singida, lazima nirudi. Nikamjibu hivyo nani, akasema basi mimi sasa sitaweza kukuombea, itabidi Urudi Singida ukachukue vitu vyako kama kweli unakubali kuondolewa hivi vitu ulivyobeba. Uende Singida ukachukue vitu hivyo urudi sasa, ili uje kabisa ukae huku mpaka utakapokomaa utapanga sasa safari ya kwenda. Nikamwambia lazima niende, kama kuniombea basi acheni niende kwanza Singida. Akasema basi wewe ukikamilisha mambo yako nenda Singida, ukirudi tutakuja kukuombea. Lakini mama mdogo nilivyokuja kumueleza akasema hapana. Wewe kama kweli umeafiki kwamba hivyo vitu viondoke ndani yako na umevichukia, inatakiwa wewe mwenyewe uvichukie na wewe mwenyewe uamini kwamba utapona, na wewe mwenyewe inatakiwa uwe tayari. Mama mdogo alivyoniambia maneno hayo nikasikia yani nimeguswa. Nikamwambia sawa, nimekubali. Tukaondoka asubuhi hiyo tukaja mpaka Nyakato. Tulivyofika pale Nyakato, moja kwa moja tukaenda kanisani. Tumefika pale kanisani tukakaa, kuna kanisa moja pale linaitwa DIM. Tukakaa pale, muda wa ibada ukawa umefika, tukaingia ibada. Ilikuwa ibada ya katikati, mafunzo na maombezi. Ilikuwa Alhamisi. Wakaanza mafunzo pale, yani tumbo sasa likawa linaniuma. Linaniuma. Jinsi mafunzo yanavyoenda yanaingia, tumbo linaniuma. Nikawa sasa sielewi ninachofundisha wala ninacho, yani sielewi, sisikii, maana tumbo linaniuma sana. Baada ya hapo haikuisha hata ibada, nikajikuta sasa tumbo linaniuma sana, nikapiga magoti nikashindwa. Pale sasa sikujua kilichoendelea. Nikashtuka muda wa saa 2, saa 3 kasoro ya usiku. Niliposhtuka wakaniambia pole. Nikamwambia mama mdogo kulikuwa na nini? Akasema majini wameamka, yani wamepigana sana, sijui nini. Nikasema ila mama nitapona kweli, maana hiyo hatua niliofikia. Nikawa namueleza sasa mama mdogo. Akaniambia utapona, hapa utapona, we amini kwamba Yesu yupo na damu ya Yesu inaponya. Na kweli kama yani umekubali kabisa na umeadhimia kutoka moyoni kwamba unahitaji hao majini wakutoke na wasirudi tena, huo unatamka mara kwa mara damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa nikilitamka hilo jina damu ya Yesu, tumbo linaniuma, linakazana, nikitaka kutamka miayo inatangulia, nikawa nashindwa. Niambia usiku omba, nashindwa, yani usingizi unanitangulia. Nikisema tu, nikifungua tu kinywa kusema labda hata kwa jina la Yesu, hata damu ya Yesu, tumbo linaniuma au kinywa tu kinaziba, siwezi kusema, nanyamaza. Nimefanyiwa maombezi pale wiki ya kwanza. Wiki ya pili mchungaji hakuwepo. Alivyokuja mchungaji sasa maombi yakawa yanaendelea pale. Nimeombewa pale, nimeombewa sana. Baada ya hapo ilikuwa ibada ya katikati ya wiki, ibada ya mafunzo na maombezi, Ijumaa. Nikaombewa, nilivyoombewa nikaja kushtuka. Nilikuwa ni kawaida nikienda pale naombewa, tukimaliza ibada mimi kushtuka labda saa 3, saa 4 kasoro ndio tunaenda nyumbani. Na hiyo siku ikawa hivyo. Nilivyoshtuka tukaenda nyumbani na mama mdogo. Njiani waga tunaongea, tunatiana moyo, lakini siku hiyo mama mdogo hakunitia moyo, hakuongea na mimi njia nzima mpaka tulivyofika nyumbani. Nikamwambia kwa nini mama leo umekuwa hivi, au nimekosea nini, au kuna nini, kwa nini hata unisemeshi? Akasema hapana. Tulivyofika nyumbani akaniambia, akachukua simu yake akaanza sasa kuwapigia ndugu sasa. Anawaambia inatakiwa muombe sana na familia zenu. Nikashtuka, nikategea sikio kumsikiliza. Natakiwa muombe sana na familia zenu, maana siamini kama ndugu wa nyumbani wanaweza kufanya hivi, kwamba hata kaka yetu ameamua kumtoa kafara mtoto wa dada yake. Wakauliza kwani kuna nini? Akasema fulani ambaye ndo mjomba wangu mimi ameshiriki kumtumia kafara, ameshiriki kumtumia kafara mtoto wa dada yetu ambaye ndo mimi sasa. Sasa ndo akawa anaelezana hapo. Ilikuwaje sasa, ndo akawa anaeleza sasa hapo. Wale majini wameombewa katika kutoka Walikuwa wamekataa. Walivyotaja jina la maagano, sasa wale majini ndo wakachachamaa sana kuliko hata siku zingine, kwamba kama ni roho za maagano tunazivunja. Sasa yale mapepo yakachachamaa sasa kuliko siku zingine. Pale kuulizwa kuongea, maana siku zote walikuwa hawaongei. Pale kuongea sasa ndo walivyofunguliwa vinywa, walivyoongea wale mapepo, wakasema kwamba mjomba wake ndo ameshiriki sisi kutuweka hapa hapa tulipo. Hapa tulipo tumeagizwa kuja kumuua, tumeagizwa kuteka ufahamu, tumeagizwa kuchukua nyota, na sisi tukaamua njia nzuri, tukafanya njia nzuri, tukakaribisha na roho za mizimu. Zile roho za mizimu sasa zikaniingia, ili kusudi hata pale wanapopandisha watu wasiwe wanaelewa kwamba wanajua kwamba ana mizimu, mizimu ndio imekaribisha majini. Kumbe mjomba wangu anajua mizimu nini na nini, anatembea kwa waganga madawa na nini, anajua jinsi ya kukaribisha yale maroho yakaniingia mimi sikujua. Walivyokuwa anawaambia hivyo mamdogo, nikakumbuka kuna siku moja mjomba alikuja pale nyumbani, sikujua kabisa. Nikamwambia mjomba, naumwa kichwa, naomba hela nikanunue dawa. Akaniambia, mjomba wapi, hapa kijijini watu wachawi mno. Wanakuona wewe mjomba wangu haunaga, yani ni mstaarabu, haunaga shida ya kutoka toka kwenda kuungana na watoto wao. Wanakuonea wivu. Chukua hii hapa mjomba dawa uoge. Akachukua ile dawa akaniambia uchane msalaba hivi kwenye maji yale. Piga msalaba kweli, nikapiga msalaba nikaoga yale maji. Wala sijawahi kumwambia mtu yeyote. Nikaoga yale maji. Ananiambia utapona tu mjomba. Kichwa bado kinauma. Nikamwambia mjomba ndo kinazidi sasa kuuma. Akasema kitapona tu mjomba, wewe nenda ulale. Sikupona kile kichwa, ndo kikaa hivyo, kikaa ndo mwanzo sasa wa kuanza kuumwa kichwa na kuzidi kuumwa tumbo. Alivyoondoka, aliondoka safari ya ghafla, ila amemaliza kunipa ile dawa, akapanga safari, asubuhi akaondoka. Kaenda Manyara kwake. Alivyoondoka kwenda, akaacha madawa mengi. Sasa alivyoacha yale madawa akasema haya madawa ya nini? Wakampigia simu. Mwambia haya madawa ya nini? Akamwambia mwambieni tu Anna ayachimbie. Mwambie Anna ayachimbie hayo hana shida. Basi wakaniambia, maana pale nyumbani mdogo nilikuwa mimi, nikamwambia chukua hayo madawa ukachimbie. Nikachukua yale madawa nikachimbia. Kumbe kuchimbia hivyo ndo kujichimbia mimi. Chimbia madawa nikafukia. Kumbe ndo nilikuwa najifukia yale majini. Sasa yanaeleza, na mama mdogo ndo alikuwa anaeleza, amenukuu sasa pale anaeleza. Anaeleza ndugu zake, akasema ndo hivyo. Ndo hivyo. Kaendelea kuombea sasa pale, nikaa sasa
Kwa hiyo kumbe mjomba wako ndo alisababisha yote haya.
alisababisha yote hayo, na zile pesa alikuwa yani yeye ndo kazimwaga pale, na mimi ndo nimeziokota. Yani katika hayo nikawa nimeunganishwa na maagano, nikaunganishwa na agano moja la mkuu wa majini. Tangia nilivyoziokota zile pesa, jina la Mariamu halikutoka kinywani mwangu. Nikawa nasema mimi nitaitwa Mariamu. Sikujua maana yake. Ndio siku hiyo sasa wakaisema maana yake, hivyo nikakumbuka. Sasa walivyotoa ile tafasiri nililia kwa uchungu, nikalikataa lile jina hapo hapo. Nikasema mimi nataka jina langu la Anna. Sasa pale nikaomba sasa na kuyavunja yale maagano. Wakasema wale majini sasa wakawa kama vile wanatoa masharti kwamba zile sisi tulikuja hapa kwa sadaka na tutaondoka hapa kwa sadaka. Mtatupa sadaka gani ili tuondoke hapa? Mtumishi wa Mungu akavunja, akakataa hamna kutoa sadaka yoyote, akavunja zile maagano, na wale majini kweli walisalenda wakakubali, na nikafunguliwa pale katika hilo kanisa la DIM Nyakato kwa mtumishi wa Mungu Pastor Festo. Nikawa nimefunguliwa kupitia hapo kwenye hiyo huduma ya hilo kanisa.
Na tangu ufunguliwe hadi sasa kuna muda gani umepita?
Tangu nifunguliwe hadi sasa nina miezi miwili. Miezi miwili kamili.
Kuna mabadiliko gani umeyaona pengine tofauti na hapo mwanzo?
Mabadiliko nimeyaona. Maana pale mwanzo nilikuwa nikishika hela ya aina yoyote Inapotea bila kujua. Saa nyingine nimeishika tu mkononi najisahau, inapotea. Na ile kiu iliyokuwaga inakuja mara kwa mara ya damu, hapana, sasa hivi siioni tena. Na wale watu waliokuwaga wanakuja usiku nikiwaona, sasa hivi siwaoni tena. Na kuna muda walikuwaga watu wanakuja, yani nilivyoanza sasa kufunguliwa, kuna watu walikuwa wanakuja, yani wanatisha sana, wakiniangalia hivi naogopa. Saa nyingine najikuta napiga kelele. Piga kelele, mamdogo ananiambia wewe vipi? Naambia hamna mamdogo. Nini umeona nini? Hapana, sisemi maana kinywa kinakuwa kimefumbwa. Lakini tangu nifunguliwe vyote hivyo sijaviona. Yaani mpaka sasa najihisi yani safi kabisa.
Kwa hiyo unakiri kweli kwamba damu ya Yesu imeweza kukuokoa.
Kabisa kabisa, ninakiri damu ya Yesu imeniokoa. Maana hata kipindi hicho nilichokuwa siwezi kutamka damu ya Yesu, hata nilivyokombolewa. Sasa pale nilivyoamini kwamba damu ya Yesu inaweza kunikomboa, kweli nikakombolewa kabisa. Na nikaweza kutamka damu ya Yesu, nikaweza kutamka jina la Yesu. Na mimi kabisa nimekombolewa kupitia damu ya Yesu.
Na kwa wale wengine ambao wanapitia pengine katika shida kama hizo na wanapitia kwenye mahangaiko kama hayo, vifungo hivyo, una kipi cha kuambia ili kuweza kuokoka na vifungo hivyo?
Kwa kweli mimi naweza nikawaambia kwamba pengine wanaweza wasijue, kama mimi hapa nilikuwa sijui kabisa kwamba ninaweza kuwa na vitu kama hivyo hapo. Lakini pale mimi nilikuwa na umri mdogo na nilikuwa naishi kwa wazazi, wananikataa, wanafanya hivi. Yaani nawashauri hata wazazi wengine, hata ndugu wengine, walezi, hata watu wengine pia. Ukimwona mtu yuko hivyo au ukijisikia uko hivyo, usichukulie kawaida. Ile hali sio ya kawaida katika, yani ile hali sio ya kawaida kwa wanadamu. Unaona? Kama kuna huduma au kanisa la kiroho kabisa, na washauri kwamba nenda ukamshirikishe mtumishi wa Mungu na hiyo tatizo utaondokana nayo. Maana unaweza usijue kwamba kuna maagano gani, kama mimi nilivyokuwa sijui, unakataliwa, binti unakataliwa, kijana unakataliwa na ndugu, hata jamii pia inakukataa, hata pale kazini kwako unakataliwa. Naomba umshirikishe Mungu, maana Mungu nimeamini kwamba anaweza. Na shida yako hiyo pengine unaweza usijue, lakini Mungu anajua na anaweza akakufungua kabisa. Kama mimi hapa nimefunguliwa, nilikuwa sishiki pesa, shika pesa 50,000 mwisho na inapotea. Hata ukishika laki ngapi unadhulumiwa. Hiyo sio kawaida. Pia nataka kuambia kwamba ni roho, hiyo roho ni roho ya kukataliwa na roho ya uharibifu. Ndio roho tunazokuwa tumepandikizwa. Kama mimi hapa ilikuwa ni roho ya kukataliwa, roho ya uharibifu. Ndio kama mimi nilikuwa nakataliwa, uharibifu sana, sio kawaida. Mshirikishe Mungu na hiyo shida iondoe.
Na pengine unaweza ukamweleza msikilizaji kwa sasa unakaa wapi na unajishughulisha na nini baada ya kuwa umeweza kuokolewa?
Kwa sasa mimi nakaa Nyakato, sehemu moja inaitwa Maina, na mimi nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote, ila najishikiza tu kwenye kuuza biashara ndogo ndogo, natembeza kama vile umachinga, sumu za wadudu, niko hapo sasa. Lakini namshukuru Mungu katika hiyo, yani ninashika hela yangu, napata hela ya sadaka, napata hela ya kufanyia vitu vyangu, matumizi yangu madogo madogo, ijapokuwa sijapata kazi kubwa, lakini ninaamini kupitia hicho kidogo Mungu atanifanikisha. Naamini mwanzo wangu huo mdogo Mungu aendelee kuwa pamoja na mimi. Na mimi ninaomba, sitaki kumwacha Yesu, sitaki kumwacha Mungu, na naamini kwamba nikimwacha Mungu tena nitarudi kwenye ile hali, na nikirudi kwenye ile hali sasa nitaharibikiwa zaidi. Nang'ang'ana na Yesu, na Yesu anisaidie.
Na kipindi haya yote yanakutokea ulikuwa na umri gani, na kwa sasa pengine una umri gani? Msikilizaji angependa kufahamu hilo.
Yale makubwa kama hayo yali kuanza sasa kukataliwa kabisa na kuondoka nyumbani, kufukuzwa na nini, yameanza nina umri wa miaka 15.
Na umri wa miaka 15, ijapokuwa hata kipindi cha nyuma sana nilikuwa nakataliwa, lakini ilikuwa sio sana mpaka nilipofikia umri wa miaka 15. Kwa sasa na umri wa miaka 20. Acha kuongeza, nawakaribisha sana wasikilizaji katika kanisa letu la DIM Nyakato chini ya mchungaji Festo. Karibuni sana.